Kitu kingine pia, kuna kasumba ambayo huwa inaendelea kwamba wanamuziki, hasa wa muziki mtakatifu wa Kanisa Katoliki, hasa walimu wa kwaya wengi hawana ajira maalum.
Naam. Yes.
Wengi wanategemea kwaya, ndio maana kila siku kunakuwa na migogoro mingi, watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havifai. Sasa hebu wape hamasa kidogo kwamba kwa sababu wewe umesoma, ni wakili na unafanya kazi benki, lakini bado umeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya muziki mtakatifu.
Ya, ni kweli kumekuwa na hiyo na bado ilikuwepo sana, bado ipo. Siwezi nikasema kwamba hakuna, kwamba kumekuwa na changamoto, walimu wengi wa kwaya ama watunzi wengi wanakuwa hawana ajira niseme labda ya kudumu, ama hawana kipato ambacho kinaeleweka sana, na kwa sababu labda changamoto labda mbalimbali za maisha, hawana kazi, hawana nini. Lakini mimi nimekuwa nikijihusisha pande zote. Yaani kipindi nafanya, nilianza kutunga nikiwa mwanafunzi actually, bado kabisa niko kwa wazazi wangu. Unajua mtu kama nimeanza kuandika muziki nikiwa form 1, which means bado niko kwa wazazi.
Yeah, uko nyumbani.
Hata kama nikiwa form 4 mpaka form 6. Lakini nimekuwa pia sitaki sana kuwa tegemezi kwamba kwaya ambayo naifundisha ndio hiyo inanilea mimi hapa mjini ama inanipatia mkate wangu wa kila siku. Kwa hiyo ndio maana nikana najitahidi kuhakikisha kwamba okay, pamoja nafundisha kwaya, natunga, lakini pamoja ninasoma, mwisho wa siku nije kuwa na ajira yangu na kipato ambacho kinaeleweka, ambacho kitanisaidia mimi pamoja na familia yangu na hata wale wengine, hata kwaya pia sometimes huwa tunazisaidia. Kwa hiyo kwa ufupi ndio iko namna hiyo.
Asante sana. Twende moja kwa moja katika dhumuni la kipindi cha leo, kama jina lake linavyosema, maisha na muziki.
Na muziki, ndio.
Lazima tupate historia ya maisha yako kiujumla, lakini pia tupate na historia yako kimuziki.